So, dakta tena sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena kwenye awamu ya pili ya Tamrini ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja tuiangazia tu masala kadha wa kadha kuhusiana na sekta ya vyama vya mashirika ama ukipenda katika wizara ya vyama vya mashirika, ambapo tutazungumza na katibu katika wizara hiyo ambaye atakuwa nasi katika studio zetu na pia mkurugenzi mkuu wa vyama vyote vya ushirika hapa nchini. Tutakuwa naye pia kudadafua tu swala nzima ambayo inahusiana na vyama vya ushirika hapa nchini na jinsi serikali inajizatiti sana na kutia uwezo ili kufanikisha ajenda yake. Mtazamaji, unaweza sema nasi pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBCchannel 1, kule Twitter ni at KBCchannel 1, kwangu ni at Khaleed Abdullahi. Moja kwa moja nataka nikaribishe wageni wangu hapa tu karibu yangu ni katibu wa ile wizara ya vyama vya mashirika anafahamika kama Patrick Kilema. Karibu sana katika studio zetu. Na pia hapo karibu yake ni Daniel Marube ambaye ni mkurugenzi mkuu wa vyama vya ushirika hapa nchini ambaye atakuwa nasi pia kutusaidia masuala haya. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Kwanza nataka nianze na katibu wa wizara hiyo Bwana Patrick. Tumeona kuwa kuna mikakati mingi mmebuni tangu serikali hii mpya ianze kuafikia. Je, unaweza dokezea tu masuala kadhaa ambayo kwa kweli mnaendeleza ili kufanikisha ajenda yenu?
Asante. Kwanza wacha nianze na kukupia historia kidogo tu ya vyama vya ushirika ama ile tunaita na kimombo cooperative movement.
Naam.
Unakumbuka tulipopata uhuru wetu 1963, rais siku hizo alisema, aliita mwito ulikuwa ni harambee.
Naam.
Harambee ni ile kuleta watu pamoja.
Kabisa.
Ikakuja 1965 tukawa na ile session paper number 10 of 1965. Ile ilikuwa ku Africanize economy ya Kenya. Hiyo ndio ile entrench ikaweka ushirika katika serikali.
Naam.
Kutoka wakati wa 1965 sasa ikawa mpango ni kuleta watu pamoja wafanye kazi wakuwa pamoja, kwa sababu historia yetu ilikuwa sisi watu wetu walikuwa kwa ukulima, walikuwa kwa mashambani na wakienda kwa kile wakifanya kazi zao asipati ile tunaita hawana uzito wa kuproduce kama kuleta vitu mingi kwa soko, lakini wakiungana pamoja wanapata ile maso ya kwenda kwa soko.
Naam. Naam. Kabisa.
Tumekuja hivyo, uchumi wetu umekuwa imeshikiliwa na kilimo kwa miaka mingi. Tukakuja mpaka kwa sasa hii serikali sasa hii serikali ya tano ya Kenya hii ya William Samoei Ruto hii inatumika saa hizi.
Naam.
Mwito wa tena wa president umekuwa ni kujipanga na kujipanga vile tunajua kama watu wa policy ni kuleta watu pamoja, tunaita aggregation, kuleta watu pamoja, kwa sababu ile kitu tuko nao pia unakuta watu wetu wako na mashamba kidogo kidogo, lakini ukileta wale watu pamoja tena wanapata ile maso.
Naam.
Kwa hivyo mikakati ya hii serikali nataka kuongea naye kutoka pale tulianzia na pale tuko, na tena niongee mambo ya sheria pia vile iko.
Naam.
Approach ya hii serikali na ushirika inaingia kwa ile tunaita value chain approach. Tunaangalia ni wapi watu waweza toa vitu. Tumeangalia kaunti zetu 47, tukasema kwa hizi kaunti, kila kaunti iko na kitu waweza fanya. Tukamap ile value chain, tukiangalia hiyo kaunti tuweza panga watu wake wawe wanafanya ile contribution kwa hii uchumi yetu. So kwa hii value chain tena ile inashikilia hizo value chain hii tena kuleta watu pamoja, ushirika, cooperative. So ndio tunasema hii ushirika ni muhimu sana kwa hii maono ya hii serikali, kwa sababu ni kuleta watu pamoja, kuunda vyama vidogo vidogo vya ushirika. Mpango wa serikali ni kwamba kila ward itakuwa na ushirika, itakuwa na cooperative, na kila ward tupange watu wawe na ile tunaita multi value chain.
Naam.
Kama ni familia iko na eka moja ya shamba, kama iko na kahawa, tuna make sure saa zile kahawa iko, familia inapata pesa. Tuna make sure hiyo familia pia iko na sema makadamia. Tuna make sure tena hiyo familia tena iko na ng'ombe. Ndio kama kahawa, msimu wa kahawa huko, msimu wa Makadamia iko. Kama msimu wa makadamia iko, ng'ombe iko na maziwa. Ile familia inapata pesa throughout. Kila wakati inapata nini? Inapata pesa. Hakuna wakati kama watu wako na mshahara. Hiyo ndio kupanga watu through the value chain, ndio tunapangia na hii serikali. Kuongea tena kuhusu sheria,
Mheshimiwa, nataka tutarudia tu hiyo swala la sheria. Nilikuwa nataka tu zile maswala kabambe ambayo sekta hiyo inaonekana kujizatiti. Umesema kuwa mko na mpango ama nia ya kupeleka hizo mikakati kwenye wodi katika kaunti tofauti.
yes. Yes.
Nataka nimlete Bwana Daniel Marube. Je, unahisi uhusiano kati ya serikali kuu na wale watu ambao wako katika vitongoji duni ama mashinani, unahisi ushirikiano imo wale viongozi kutoka vyama vya mashirika kutoka kule vitongoji ama mashinani?
Asante sana.
Naam.
Tunajua ya kwamba wakati tulipotengeneza ile sheria kuu, constitution ya Kenya, ilipatia serikali ya chini, county government, madaraka katika uongozi na usimamizi katika vyama vya ushirika, na pia serikali kuu ikabaki na jukumu kuu ya kuona ya kwamba sheria ambazo zinazotungwa zinamwangazia mwanachama ili mali yake iwe inatunzwa vizuri katika vyama vya ushirika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati huu naona ya kwamba serikali kuu inafanya kazi mzuri ya kutengeneza bills, policies ambazo zinatumika katika nchi yote, kwa sababu Kenya ni nchi moja, lakini tulipata uhuru wa kuwa na county government, serikali za ugatuzi, ili tupate kuleta services karibu na wananchi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba serikali za ugatuzi ziko na jukumu kubwa sana, kwanza katika mashinani, kuangalia ya kwamba vyama vya ushirika zinaangaliwa vizuri, ziko na uongozi bora, wako na mikakati ya kuangalia ya kwamba kila mwenye chama ako na uhuru wa kuzungumza yale ambayo nayo yahitaji katika society yake.
Naam. Naam.
Pia tuone ya kwamba vitabu vinakaguliwa kila wakati, na huo ukaguzi wa vitabu ambao unaleta uwazi katika vyama vya ushirika katika mashinani inafanywa na kazi ya serikali ya ugatuzi, lakini kupeana mwongozo jinsi vyama vya ushirika zitakavyoendeshwa katika nchi yetu ya Kenya inafanywa na serikali kuu, lakini usimamizi wa vyama vya ushirika umo kwa mkono wa serikali ya kaunti.
Naam.
Kwa hivyo hawa wawili, serikali mbili zikishirikiana, wananchi wa Kenya watapata nafuu kubwa, watapata faida kubwa kupitia kwa vyama vya ushirika, kwa sababu vile PS amesema, sisi wa Kenya vyama vya ushirika ni kama maisha yetu.
Naam.
Huwezi kutoa Mkenya kwa ile hali ya kushirikiana, kwa sababu tunaamini ya kwamba kama Waafrika tangu zamani, tukiwa pamoja tutapata faida kuu na tutayapata mengi kuliko ile ambayo binafsi mtu mmoja anaweza kufanya.
Naam.
Kwa hivyo mimi naona ya kwamba serikali hizi mbili zinafanya kazi pamoja, na vile tu tunaomba ni kwamba serikali za ugatuzi si utenge pesa ya kutosha ya kuandika, kuajiri wale extension officers ambao wataenda kuwasaidia na kukagua vitabu na kuangalia ya kwamba vyama vya ushirika zinatunzwa vizuri, pesa ya wa members wa cooperatives katika mashinani, iwe ni katika idara ya vyama vya ushirika katika kahawa, mahindi, mchele ama kahawa inatunzwa vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo ndio tunaangalia ya kwamba ile sheria ambayo inaendelea saa hizi ambayo tulipata public participation na tukatoa maoni yetu, itakapokuwa tayari itaonyesha ya kwamba serikali kuu iko na majukumu yake kamili na majukumu ya serikali ya kaunti itakuwa namna gani.
Naam. Majukumu yake. Naam. Serikali ya kaunti.
Na sisi kama viongozi wa vyama vya ushirika tunafurahia ya kwamba serikali iliyomo sasa imetambua ya kwamba vyama vya ushirika viko na sehemu kuu sana hii ya kuhitimisha ile Yale maono ambayo walikuwa nayo katika maendeleo yao ya vyama vya ushirika.
Naam, Bwana Daniel, nimeona umegusia tu swala la sheria. Ni masuala ambayo nilikuwa nataka katibu wetu Bwana Patrick aliongelelee sana, lakini mwelekezi wangu anasema tuende mapumziko mafupi kidogo, alafu mtazamaji, tutakuwa wenye kurejea studioni tuendelee na mahojiano hii ama mazungumzo haya moja kwa moja. Usiende mbali. Kuntu kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena tuzidi kuendelea na kipindi cha Tamrini ambapo tunafanya mazungumzo ya moja kwa moja kuhusiana na sekta ya vyama vya mashirika hapa nchini. Na katika studio zetu hii leo tumebahatika kupata katibu katika Wizara ya Vyama vya Mashirika Patrick Kilema na pia mkurugenzi mkuu wa vyama vyote vya ushirika hapa nchini Daniel Marube, ambayo wanatusaidia kudadafua na azma ya ajenda ya serikali ya Daktari William Ruto. Bwana Patrick, nataka tuzidi kuendelea tu na pahali tulikuwa tumeachia kuhusiana na sheria. Je, kuna marekebisho yapi mapya yanatekelezwa sasa hivi, na angalau utufafanulie jinsi marekebisho hayo yatanufaisha wananchi?
Asante. Kwanza kabisa ni kuelezea sheria tunayotumia saizi ya ushirika ni sheria ya Cooperative Societies Act of 1997. Hiyo sheria ukiangalia hailainishwa kwanza na katiba mpya 2010. Na sana sana ile mambo ya devolution. Kwa hivyo mwaka wa 2020 tukawa na session paper number 4 of 2020 ile ya kuonyesha vile ushirika itafanya kusukuma kubadilisha uchumi wa Kenya. Na tukawa sasa na draft bill, tuko na draft bill Cooperative Society Act 2023 tumeipeleka kwa cabinet for approval. Hiyo sheria inafanya vitu tatu muhimu. Kwanza inalainisha sheria ya ushirika kwa katiba mpya 2010. Hii inamaanisha kuwa sasa our Mother Act, ile sheria ya ushirika itakuwa iko compliant na ile sheria mpya 20, katiba yetu ya 2010. Ya pili ni devolution, hii kulainisha kazi ya serikali kuu na county.
Kuu na ya county. Naam.
Kwa hiyo sheria draft bill kuna hiyo kitu tunaita devolution schedule. Tumefanya kazi na County Governors Council of Governors kuweka mikakati vile serikali zitafanya kazi, serikali za county na za serikali kuu kusaidia hii mambo ya kupanga watu katika mashinani.
Naam. Naam.
Na kitu ya tatu hii sheria ni ile swali la governance, kwa sababu tunakuanga na shinda kwa hii ushirika, unakuta katika uongozi, hizi shinda za uongozi tunataka kuzishughulikia kisheria.
Naam. Naam, katika uongozi. Naam, kweli.
Kwa hivyo hii bill mpya inaangalia ni vipi wananchi wakikuja pamoja wafanye kazi yao, wale viongozi hawachukui nini, hawachukui, hawaharibu mali yao. So hiyo the question of governance tunashughulikia katika kisheria, na hiyo bill imepita cabinet, sasa inaenda bungeni ipitishwe, ndio sasa tuwe na sheria mpya ya vyama vya ushirika.
Naam. Naam.
Yes.
Kwa kweli itakuwa itasaidia sana katika sekta ya vyama vya ushirika. Nataka nikuje kwa Bwana Daniel Marube. Tumeona kuwa serikali imeanza ile mfumo wa utoaji huduma kupitia teknolojia, na wakati huu ambapo sasa tuko teknolojia ndio masala yote ambayo yatakuwa yatasaidia na yatafaidi sana. Je, mmejizatiti aje nyinyi kama vyama vya mashirika kuendeleza sekta hiyo kuhusiana na ukaguzi, kuhusiana na ile kupata data katika kutumia mfumo wa kidijitali?
Asante sana. Unajua dunia imeenda mbele sana katika hali ya dijitali, na ukumbuke wakati wa COVID Tulijifunza mengi kama vyama vya ushirika.
Naam. Naam.
Mambo ya teknolojia tulikuwa nyuma, lakini kuanzia wakati huo tumegundua ya kwamba hatuwezi kufanya kazi yetu vema bila kuingia katika mitandao.
Naam. Kabisa.
Na kwa hivyo sasa vile tunapozungumzia sisi kupitia sisi kama CAK, nikiongelelea kama apex body, najua ya kwamba tumewaunganisha pamoja vyama vya ushirika na tumetayarisha mtandao mkuu sana ambapo tunaona ya kwamba kuliko kila society kutafuta pesa yake kuweka mtandao wake wema wa kuchunga mambo ya vitabu, tumetayarisha mtandao mkuu ambao ni core banking system, ambapo sasa tunawaalika vyama vya ushirika kuingia tu ndani na kufanya shughuli zao katika bei ambayo ni bei nafuu.
Naam.
Na pia tumeangalia ya kwamba mambo ya cyber security ni changamoto katika kila sekta ya economy. Tumeangazia hilo jambo vizuri na tunaendelea kuwafundisha vyama vya ushirika watumie zaidi mambo ya vyama vya ushirika kupitia kwa mtandao.
Naam. Ni swala ambalo kwa kweli serikali nzima kwa kweli inaonekana inazingatia swala hilo ya kutumia mfumo wa kidijitali. Nataka nikuje kwa katibu kuhusiana na swala la kubuni hazina. Kuna zile juhudi za kubuni hazina ya kunusuru vyama vya ushirika ambayo kwa lugha ya Kimombo inaitwa Central Liquidity Fund. Ningeomba ufafanue zaidi na utuambie umuhimu wake, kwa sababu Wakenya labda wengi wamekanganyika, hawajui masala haya yanasema nini.
Nashukuru. Kwanza kitambo niende kwa hiyo central liquidity, wacha nikuelezee levels za cooperative vile tunasiona.
Naam.
Cooperative ni level tatu. Kuna pale mashinani, pale watu wanafanya production, wakulima wanaenda wanalima, wale wanafunza ng'ombe, wanaangalia mang'ombe zao wanaangalia, au ni production.
Naam.
Kuna level ingine inaitwa marketing. Hiyo ni swali, wale wakulima vitu mazao yao inafika kwa soko aje? Pia tunakuwa na cooperative za kwenda kwa soko kuuza. Wakiuza hiyo mazao inaingia sasa kwa financial system. Hapo tunakuja tunapata tunaita savings and credit cooperative societies, SACCO. Sasa SACCO hapo sasa ndio wana mop, wanachukua zile pesa zote zinaingia kwa financial system. Wakulima wanapata pesa.
Naam.
Ukiangalia kwa hiyo category ya SACCOs, Kenya tumefanya mzuri. We are number one, tuko number one Africa. We are number 7 in the world. Ukiangalia kwa hizo cooperative kwa SACCOs, tunasema we have mobilized. Au ukiangalia assets zetu ni kama 1.6 trillion. Ni pesa mingi.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu hii sekta ya SACCOs inafanya mzuri, ndio unaona sasa tunaulizana vipi, kwa sababu ukiangalia Kenya kuna banki ngapi? Kuna around 53, 53. Lakini kwa hizo 53 ukiangalia zile SACCO zetu kubwa, unakuta mwalimu wako kama namba 16 kwa bank. Police SACCO wako hapo juu.
Naam.
SACCO zetu ziko juu, ziko top 20, top 20 banks in the country. Kwa hivyo lazima tunaulizana ni vipi hao watu waweza shirikiana vile banks zinashirikiana, kwa sababu ukienda kwa banking sector unakuta kuna kitu kama wanaita overnight borrowing. Sisi hatuna. Kuna unasikia wanasema wanataka handshake na national payment system.
Naam.
Sisi hatuna. Na tuko na hii nguvu yote, lakini tukifika pale tunaambiwa tutoshi. Sasa tunasema kwa sababu kuna SACCO ziko na pesa mingi na zingine hazina. Ni vipi hawa watu waweza kuja pamoja wao wanaongea? Unaona, ndio tunaita shared central liquidity.
Yes.
Ni vipi masako zetu sasa walikuwa zikiombana pesa badala ya kwenda huku nje kutoa nguvu zao nje, wanaombana.
Naam.
Kama leo uko na ukosefu wa milioni 5 unachukua kwa sako ingine.
Naam.
Ndio sasa tunapatia hiyo infrastructure, ushirikiano.
Ile ushirikiano ile.
Na hiyo kitu, hiyo ushirikiano wa hizi SACCOs ni moja ya zile principles za cooperatives. Principle number 6, cooperation amongst cooperatives. Ndio tuna hizo principle, tunataka SACCO zetu zikuje pamoja, sio zinaongea. Sasa hizi tuko na tume launch Cooptech imelaunchiwa na CAK. Tuko na Sacco Central imelaunchiwa na Sasra, na Cosco nao wako na yao. Tunataka watu washindane, lakini maoni yetu ni kwamba at some point in time SACCO siwe zinaongea na tuwe na ile handshake na national payment system.
Naam.
Yes.
Ni swala ama ni ufafanuzi wa pana sana, kwa sababu nahisi kila Mkenya sasa amepata kuyajua swala hili la Central Liquidity Fund inamaanisha nini. Ushirikiano tu Wa mashirika tofauti ili kuendeleza ajenda. Nataka nikuje kwa Bwana Daniel, kuna swala la nataka tuingilie sekta ya kahawa. Tumeona kuwa naibu rais Rigathi Gachagua amelivalia njuga katika maeneo tofauti kukuza swala hilo la kilimo. Kisa na maana?
Unajua kilimo ya kahawa katika nchi yetu ya Kenya tangu tupate uhuru ndio imekuwa nguzo na ambayo imekuwa ikituletea fedha za kutoka nje kubwa zaidi kuliko sekta yoyote.
Naam.
Kilimo ya kahawa ndio ilifundisha watu shule. Zamani mtu alikuwa ukipata check ya kutoka KPCU ilikuwa na thamana sana kuliko cheki ambayo imetolewa kwa commercial banks, kwa sababu it was money, ilikuwa ni pesa.
Naam.
Sasa sekta hii tuko na market, soko ya kahawa ipo Kenya.
Kubwa sana, naam.
Tuko na kahawa nzuri zaidi kwa sababu mchanga wetu na hali ya hewa ni nzuri zaidi.
Naam. Kabisa.
Lakini sasa tuna Deputy President anakuja na nguvu kwa sababu tukitegua hapo wakulima wapate pesa, Kenya itapona.
Naam.
Tutapata na pesa kutoka nje ya kutosha.
Kabisa.
Hatutakuwa tunahangaika ya kwamba dola yetu itaenda juu ama chini, kwa sababu tutakuwa tukipata faida ya kutosha. Na ikiwa wakulima wa kahawa, ukulima wa kahawa utaendelezwa vizuri, tupate production ya juu, tutaandika vijana wengi kazini, Kenya itapata pesa na wakulima wetu watapata utajiri.
Naam.
Ndio sababu sasa tunasema ya kwamba tupate na mabadiliko katika ukuzaji, uendelezaji katika exchange, ili pesa ionekane katika mkono ya mkulima.
Naam. Nataka nimlete pia Bwana Patrick atuambie tu swala kuhusiana na sekta hiyo ya kahawa. Tumeona kuwa serikali imeendeleza kufanya mabadiliko tofauti katika sekta hiyo. Je, unaweza sema nini kuhusiana na sekta hiyo ya kilimo
Asante sana. Sekta ya kahawa ni muhimu
ya kahawa kumradhi?
na nataka kukuambia kwa nini sekta ya kahawa ni muhimu. Mwaka uliopita nchi ya Kenya export zetu zilikuwa kama 800 billion, bilioni 800.
Naam.
Sekta ya kahawa ilileta bilioni 33 35. Ukiangalia kahawa ya Kenya wakati ilikuwa inawika, tulikuwa tunatoa kahawa 150,000 metric tons. Mwaka uliopita tulitoa 50, tumeteremka chini. Ukiangalia kahawa yetu productivity, ile bush, mti moja ya kahawa average ni kilo 2. Tunajua nchi zingine zinatoa hata kilo 50 kwa mti moja. Tunasema hii ni ile tunaita na kizungu low hanging fruit. Tukiweza kuweka kahawa yetu itoe kilo 20 kwa kila mti, tutakuwa tumeongezea mazao yetu mara ngapi? Mara 10. Nchi yetu itakuwa imeenda kutoa kahawa tani karibu 300,000 metric tons. Hiyo italeta, hata ukisema na bei ya 100 kwa kilo moja, itakuwa ikileta karibu dola bilioni 400 kwa mwaka. Hii itakuwa 50% of our national export returns. So tunaona kama kahawa ikicheza ile pale inapaswa kucheza, hii shinda tuko naye sasa ya dola, kahawa itatusaidia.
Naam.
Ndio unaona sasa Deputy President amesema anataka kuongoza kahawa kwa sababu tunajua tuko na uwezo.
Naam.
Ukiangalia kwa ile tunaita International Coffee Belt, Kenya pale imekalia, tunatoa kahawa the best in the world.
Naam.
Harufu ya kahawa Kenya huwezi angalia kama ya Uganda.
Naam.
Uganda saizi wanatoa 350, wanatoa Robusta. Sisi tunatoa Arabica. Arabica, ukiangalia Arabica ya Afrika ni sisi na Ethiopia.
Naam.
Ethiopia wanakunywa hiyo 50%. Sisi tunakunywa 5%. Yetu ni ya kuleta dola.
Naam.
Tukitoa hii kahawa, hii shinda ya dola tuko naye, kahawa itatusaidia. Yeah.
Ni swala ambalo kwa kweli Wakenya wanalingojea sana kwa hamu na hamumu. Tarehe ama Jumamosi, tarehe mosi ukipenda, ni siku ya vyama vya mashirika duniani. Azma yenu?
Asante. Duniani sasa tutakuwa tunasherehekea siku ya vyama vya ushirika wa mwaka 101.
Naam.
Na duniani mzima vyama vya ushirika vimetambulika kwa sababu ya kuunganisha watu, kuleta bidii zao pamoja na uwezo wao ili kujisaidia wao wenyewe. Kwa hivyo tarehe 1 mwezi wa 7 duniani kote Wanachama wa vyama vya ushirika katika sekta zote watakuwa wakiungana pamoja kusherekea yale ambayo wamepata katika mwaka uliopita na kuangazia ni jinsi gani watatia bidii na kuongeza mazao, kuzalisha kupitia kwa vyama vya ushirika. Hapa Kenya tutakuwa na sherehe ambayo itahitimishwa katika Kenya mzima, katika county headquarters zote, na Nairobi headquarters tutafanyia hapa KICC tarehe 1 kuanzia saa 12:30 tutakuwa tumekusanya pamoja katika ile jumba linaloitwa KPCU, na tutakuwa na matembezi kutoka hapo mpaka KICC, na mkutano wetu maalum utaanza saa 2 kamili asubuhi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nawahimiza wote wale ambao wanakaa karibu Nairobi na zile counties ziko karibu na Nairobi ya kwamba njooni wote.
Naam.
Tumetayarisha tenti ya kubeba watu zaidi ya 20,000. Kwa hivyo tumetayarisha kila kitu. Tutakuwa na show pia ya kwamba kila society watakuwa hapo kuonyesha ya kwamba ujasiri wao uko wapi na ni hatua gani ambao wamefanya. Kwa hivyo nawaalika wote walioko Nairobi, hata kama hujawahi kujiunga kwa vyama vya ushirika, wewe njoo ndio upate mafundisho. Kwa hivyo tutakuwa hapa KICC Jumamosi kuanzia saa 12:30. Mkutano kamili utaanza saa 2. Tutakuwa tumeketi pale, tutakuwa na mengi ya kujifundisha na kuwahimiza. Lengo letu kuu ni kuona ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya kila mmoja wetu amejiunga katika chama cha ushirika, iwe ni ya kilimo, ya pesa, SACCOS, ama kwa ujenzi wa nyumba.
Naam.
Vijana wetu ambao wamefundishwa katika technical colleges, ambao wako na ile skill ya ujenzi na nini, tunawahimiza wache waungane pamoja kulingana na ile masomo ambao wamepata, watengeneze worker cooperatives, ili serikali inapotafuta wafanyikazi wa ujenzi wanakuja kwa worker cooperative, wanapatiwa kazi ili wapate ajira.
Naam. Naam.
Serikali yetu iko na nia nzuri kwa wamama, wa vijana na wazee wote walio ambao wamejiandikisha wao wenyewe, wale wako katika vikundi za wamama na kadhalika.
Naam. Naam.
Tuucha pamoja, tuko tayari kuwaandikisha kama chama cha ushirika.
Naam. Nataka nikuje kwa katibu katika wizara hiyo hiyo ya vyama vya ushirika. Mnatimiza kama alivyosema Bwana Dail, mnatimiza mwaka 101 hiyo siku ya Jumamosi. Je, kutoka hapo sasa madhumuni na dhamira itakuwa nini?
Kwanza kabisa tena ni kualika wa Kenya kweli, KICC, tutakuwa na sherehe kubwa sana pale KICC kusherehekea ushirika day. Unajua Kenya kuna movement ni mbili, kuna labor movement na cooperative movement.
Naam. Cooperatives.
Hii ni siku ya watu wanaoshirika. Saa hizi tuko na Wakenya 14 million Kenyans, milioni 14 ni wanachama wa ushirika. Kwa nini? Kwa sababu ushirika ndio imesaidia watu wetu. Unajua mambo ya chama, mambo ya watu kukuja pamoja vile imesaidia watu wetu. Kwa hivyo tarehe hii 1 ni siku ile ya wanaoshirika kuja kusherehekea. Lakini ile tunaangalia kuenda mbele ni ile kazi ushirika itafanya kusaidia hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu tunajua ushirika ndio ile bottom pale chini.
Naam.
Unajua sisi ni watu wa bottom up transformation.
Kabisa.
Ushirika ndio inatusaidia kufika pale chini. Kuhakikisha kwamba ile bidii ya watu wetu tunaimonetize, inabadilika iwe nini? Pesa mfukoni.
Naam.
Na tunajua ile vehicle ile ya hii serikali ya kufanya hii kazi ni ile tunaita sema, nilisema tena ni aggregation, kuleta watu wetu pamoja.
Naam.
Ndio tunasema hii siku ya ushirika it will be like kukumbusha watu nguvu ya ushirika, nguvu ya kushikana pamoja.
Naam.
Yes.
Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nataka niwapatie tu dakika ama masekundi 30 hivi kila mmoja. Wito wenu kwa Wakenya, wito wenu kwa wananchi ambao wanawatazama sasa hivi, na ni nini ambao mnawaambia sasa hivi? Kwako Bwana Patrick.
Kwangu ni kuambia Wakenya serikali iko na mpango. Hii serikali ya William Samoei Ruto iko na mpango. Na mpango wake ni kuangalia yule mtu wa chini. Na ile tutaangalia mtu wa chini kupitia kwa hii vyama ya ushirika. We are going to aggregate our people to feasible economic unit kule kwa mashinani.
Kila kitu mtu anafanya, iwe ni ile tunaita artisanal mining, iwe ni kufunza, I mean, wale wako na ng'ombe Umasaini, yote tutaihakikisha iwe ni kitu inafanyika iko economically viable na watu wanapata pesa mfukoni.
Naam. Kwako Bwana Daniel, lakini sekunde 30 tu.
Langu ni kuwaambia Wakenya ya kwamba sekta ya cooperatives iko imara na waendelee kuweka hazina zao katika vyama vya ushirika, na serikali yetu ambayo iliyopo iko na nia nzuri na tuko na uhusiano mwema kati yetu vyama vya ushirika na serikali zote, serikali ya serikali kuu pamoja na serikali za vyama vya ushirika. Kwa hivyo tusimame imara kwenye vyama vya ushirika.
Shukran sana. Huyo alikuwa ni Daniel Marube ambaye ni mkurugenzi mkuu wa vyama vyote vya ushirika hapa nchini, na kando yangu ni Bwana Patrick Kilema ambaye ni katibu katika Wizara ya Vyama vya Ushirika hapa nchini. Asante sana kwa muda wenu. Mtazamaji, tulikuwa tunalidadafua na kuzungumzia swala nzima la sekta ya vyama vya ushirika hapa nchini, ambapo tumeligusia tu mafanikio, matarajio, maono na nini hasa kinaweza kufanywa kuimarisha sekta hiyo. Hayo yote yalikuwa yamezungumziwa hapa, na kauli mbiu imesemekana ni kuwa ipo haja ya kila Mkenya kujiunga na vyama vya ushirika. Hayo ndiyo kauli mbiu. Mimi ni Khaleed Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Maura. Naona mwenzangu Irene Muchuma Odim ameshafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Tupatane tena kesho majaliwa yake Maulana. Kwa heri.